Usisogeze video hii, nataka nikufundishe kitu katika Quran. Kuwa na mimi hapa, karibu. Tizama kwa makini aya hii ya Quran. Hii herufi inaitwa hamza. Hivyo hivyo pia na hii ni hamza. Swali ni ipi tofauti kati ya hamza hii ya hapa na hii ya hapa? Fahamu kwamba hii hamza ya namna hii inasomwa, lakini unapotaka kuunganisha na hamza ya namna hii unairuka. Hii hamza haisomi, unasema idha shamsu. Unatoka kwenye dha unaunganisha na shin. Kwa hivyo hauisomi hii hamza inapokuwa katikati, unairuka idha shamsu. Hivyo hivyo nitakuonesha kwenye aya nyingine ili unielewe vizuri. Mfano wa idhan nujumu, hii hamza tumeisoma lakini hii tumeiruka. Hivyo unapokuta kwenye Quran herufi na hichi kialama, fahamu hii ni hamza, hivyo ukitaka kuunganisha unairuka. Wa idhal isharu. Umefahamu sasa? Nitakueleza zaidi unachotaka kujifunza katika Quran. Niandikie katika comment. Sambaza hii.